Zimeelezwa sababu mbalimbali ambazo zilizokuwa zikisaditika kwamba huenda sababu hizi ndo zimefanya aliyekuwa kocha wa Young Africans, baba wa mashabiki Miguel Gamondi, ambaye mpaka sasa kuna madukuduku pamoja na hasira miongoni mwa baadhi ya mashabiki wa Young Africans kwa kuondoka kwa mwalimu Gamondi klabuni hapo. Hapa ni sehemu pekee ambapo wewe utajipatia habari na taarifa zote za michezo na burudani. Cha kufanya wewe ni kujiunga nasi kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa nyuma na habari zote zinazoendelea kuvuma na kutrendi huko online kila siku. Sisi kazi yetu ni kukusogezea wewe kwa ukaribu habari hizi upate kuhabarika, lakini pia na kupata dondoo zote za michezo kila siku. Ili usipitwe na dondoo hizi, cha kufanya wewe ni kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau ku turn on notification, yani ukigusa alama mbili za kengele hizo utakuwa tayari umesha turn on notification na umejiunga nasi ili usiachwe nyuma na habari kama hizi. Sasa kwa upande wa hili swala la Gamondi kuweza kuondoka na kutoeleweka sababu maalum ama sababu yenye mshiko zaidi ni ipi, lakini bado wananchi walionekana kulalamikia katika hili. Wadau wa Yanga mbalimbali wengine wamebaki midomo wazi kwa kitendo cha Gamondi kuondoka na kuja kocha mpya. Sasa imeelezwa kwamba kocha Miguel Gamondi imeonekana kwamba kuna namna ametoka nje ya vipengele vya mikataba ya mabosi zake wa Yanga. Sasa kuna baadhi ya mambo sio lazima kuweza kushare na mashabiki, ni mambo ambayo yanamalizwa na jopo la viongozi wenyewe wa klabu hiyo, haina haja sana mpaka yafike nje. Lakini baadhi ya mashabiki wameonekana kulalamika na kudai kwamba hata walau wangeambiwa ni kwa nini Gamondi ameondoka, amefanya makosa gani mpaka akaweza kuondoka klabuni hapo Yanga. Lakini yote kwa yote, tuseme tu ni tayari tumempokea Yanga kocha.